Sana. Siwezi nikayasema hapa yote, tutayasema siku ya uzinduzi wa kampeni, na ninawaomba viongozi wenzangu kuzindua kampeni hizi, zikiwezekana tuzianzie hapa Dodoma, kwa sababu Dodoma ndiyo makao makuu ya nchi. Dodoma oye! Dodoma oye! Ndugu zangu wana CCM, kwanza ninawashukuru kwa mapokezi haya mazuri, lakini nataka niwaeleze kwa dhati kabisa, nilipomaliza kuchukua fomu pale kwenye jengo la NEC pamoja na Mama Samia, mama mchapakazi, jabali la kweli kweli, nilipokuwa nateremka kwenye gari nikija huku, nikiwa pale juu nikakiangalia Chuo Kikuu cha Dodoma, nikaangalia chini nyumba na magorofa yalivyojengwa katika eneo hili la mji wa Dodoma. Nikajaribu kutupa macho yangu mpaka kwenye chuo cha mipango kule, nikaangalia kila mahali. Hujagusa chuo kikuu cha St. John, unaenda pale CBE na maeneo mengine, lakini nikaiangalia. Nasemaje? Hombolo, si ndio? Sijakisahau Hombolo jirani yetu kule Ikulu. Lakini kwa ujumla, ndugu zangu, nilipoiona Dodoma ilivyo, nilijiuliza nikiwa njiani, nikasema Dodoma kweli imekuwa hivi? Mbona sikuikuta hivi nilipokuwa ninateuliwa kuwa rais? Nikafurahi, nikaona ndoto za baba wa taifa zimekamilika, kwamba Dodoma ni makao makuu ya nchi yetu. Hongereni sana wana Dodoma, hongereni sana Watanzania, hongereni sana Chama cha Mapinduzi. Na ndiyo maana nimekuja hapa kwenye makao makuu ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, chama chenye upendo, chama chenye direction, chama chenye maendeleo, chama kinachowahudumia Watanzania wote bila kubagua. Nije nieleze dhamira yangu pamoja na mgombea mwenza kwamba tumechukua fomu. Lakini ndugu zangu wana Dodoma na wana CCM wenzangu, tulipochaguliwa kuongoza taifa hili kwa awamu ya tano na kupeperusha bendera ya chama chetu cha Mapinduzi, yako mengi tumeyafanya, ni mengi sana, yanahitaji siku, mwezi, miaka kuyaeleza yote. Ninyi wananchi wa Dodoma ni mashahidi. Kila mahali katika nchi hii pamefanyika kitu, kila mahali, kila utakapogusa. Kwa kumbukumbu zangu tu, shule zaidi ya msingi zilizojengwa shule zaidi ya 908 zimejengwa katika nchi hii. Hizo ni za msingi, za sekondari ni 228. Vituo vya afya karibu 500. Mambo mengi. Stendi ni nyingi mno, Katika Tanzania stendi zilizojengwa, zingine zinaendelea kujengwa. Ninachotaka tu kusema ndugu zangu wana CCM, ni mengi mno yaliyofanyika. Ukiangalia tu Dodoma hapa, Dodoma ni mengi. Hata uwanja ule tumeupanua, majengo mengi yamejengwa. Dodoma hapakuwa na taa, leo kuna taa za traffic light. Unaweza ukazungumza mengi, ghorofa zinajengwa tu. Na kwa sasa hivi tuna programu kubwa ya kujenga barabara ya njia nne ya kilomita 110 kuzunguka mji wa Dodoma. Fedha ipo zaidi ya bilioni 700 zipo. Sasa hivi tunataka kujenga uwanja wa ndege wa Msalato. Fedha zipo tena zimeshatangazwa, bilioni 600 zipo. Kwa hiyo ukiangalia tu yaliyopangwa kwa ajili ya kutengenezwa hapa Dodoma, sioni mtu mwingine wa kuja kuyafanya hayo isipokuwa kiongozi wa CCM. Tumejenga reli kutoka Dar es Salaam kuja mpaka hapa Dodoma. Upande wa Dar es Salaam mpaka Morogoro iko 87%. Kutoka Morogoro kuja hapa ni 32%. Tutahitaji kununua mabehewa, tutahitaji tuikamilishe na iendelee mpaka Mwanza. Nikafikiria ndugu zangu wana CCM, nikasema ni mimi na Mama Samia na CCM yangu ndio tunaweza tukayatekeleza haya yote. Nikajua nikiyaacha yataachiwa pale, nikiyaacha yataachiwa pale. Nikafikiria, tumejitahidi tulipoingia madarakani mwaka 2015, ni vijiji 3,000 tu ndio vilikuwa vina umeme Tanzania nzima. Tanzania nzima tuna vijiji zaidi ya 12,000. Katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka umeme vijiji vimefika 9,402. Kwa hiyo ukipiga hesabu za kawaida, maana yake tumebakizwa na vijiji 3,000. Nikafikiria kama tangu uhuru mpaka 2015 nilipokuwa ninaingia mimi na chama changu cha Mapinduzi tulikuwa na vijiji 3,000. Leo tuna vijiji 9,000. Nikichukua tena miaka 5 na CCM yangu, vile vijiji 3,000 vitanishinda. Ndiyo maana nikasema lazima niombe kura ili kusudi nikamalizie hiki kiporo kikubwa ambacho kimebaki, kwa sababu ninajua fedha tutapata wapi, tutabana wapi, na ni mafisadi gani watazitapika ili ziende kutumika kwa ajili ya wananchi. CCM oye! CCM oye! Unapotaka kuzungumza nchi ya viwanda, huwezi ukazungumza bila umeme. Hakuna duniani kokote ambapo unaweza ukazungumza maendeleo bila kuwa na umeme. Nchi yetu kapasiti ya umeme mpaka leo ni kilo megawatts 1,600 ndizo tulizonazo sasa, pamoja na kuwa na surplus ya megawatts zaidi ya 300. Lakini unapozungumza vijiwanda ambavyo unajenga, unapokuwa na viwanda, maana yake umezungumzia ajira. Vijana wengi wasomi wa Tanzania wamekuwa wakikosa ajira kwa sababu hakuna viwanda vya kwenda kufanya kazi. Lakini viwanda vile kuwepo vinahitaji umeme, na ndiyo maana tukasema liwe na liwe, ni lazima tujenge mradi mkubwa wa Stiegler's Gorge ambao unatoa megawatts 2,115. Tukishauwasha huo umeme, Bei ya umeme itashuka chini. Ikishashuka chini, viwanda vingi vitafanya kazi, malighafi zetu nyingi za wakulima zitapelekwa kule. Tumechoka taifa hili, unalima pamba, unakwenda unaisafirisha kama malighafi, unaipeleka nje, wanakwenda kuprocess. Ukishapeleka nje, maana yake umepeleka ajira nje. Halafu wakishatengeneza nguo wanakuletea wa ambazo zimevaliwa, wanazivaa kwanza huko, halafu wanakuletea wewe mitumba, wakati pamba ni yako. Hilo mnalitaka hilo vijana? Sisi tunataka tukilima pamba yetu tunaiprocess hapa kwenye viwanda vyetu kwa kutumia umeme wetu wa Stiegler's Gorge. Zile nguo tunawapelekea, ikiwezekana tunazivaa kwanza, halafu mitumba tunawapelekea kwao. CCM oye! CCM oye! Mapinduzi haya hawawezi wakayapenda. Mapinduzi haya hawawezi wakayapenda. Tunataka korosho yetu ikishalimwa kule tuiprocess kwa kutumia viwanda.